Timia,
Harusi imeshatimia,
wallahi kuoa raha,
harusi imeshatimia,
kuolewa ni furaha.
Harusi imeshatimia. Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana.
Bibi harusi cheza leo, cheza leo.
Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana.
Bibi harusi cheza leo, cheza leo.
Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana.
Leo umepata bwana, maneno hakuna.
Cheza, cheza, leo umepata bwana. Cheza, cheza, leo umepata bwana.
Leo umepata bwana, maneno hakuna.
Cheza.
Wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu subhanahu. Ndugu zanguni, baada ya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Likulli shay'in aya au alama, kila kitu kina ishara ama kina alama ya uwepo wa mtu fulani. Ishara ya kuwepo kwa wanadamu sehemu hiyo lazima itafahamika, na dalili ya uwepo wa Mwenyezi Mungu ni lazima itafahamika. Kama umeisahau na kukumbusha kupitia katika maneno yake matukufu aliyasema, ana alama nyingi kabisa ambazo zitakazomfahamisha yeye yupo, lakini miongoni mwa hizo alama, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala nini? Ana khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kuna baadhi ya masheikh wakapita an khalaqa lakum min anfasikum azwaja, walipita katika mapito haya. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za uwepo wa Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukuumbieni wanawake. Yani mwanamke kuumbwa, kwanza kufahamu lengo la mwanamke kuumbwa, sababu yake kubwa ama moja katika majukumu yake makubwa kuja kwa mwanamume. Khuliqna liajlina, hawa wetu. Ndio maana moja katika majina yao yule mwanamke wa kwanza ameitwa Hawa wetu. Na tutoke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kutokana na nafsi zenu wenyewe. Kwa maana Adam alayhi salam kamtoa Hawa ubavuni. Hiyo tafsiri ya kwanza. Wengine akatuambia mina anfasikum, kutokana na zile harakati za upumuaji wakati wa zile ibadati. Lengo la Hawa litaskunu ilaiha. Subhanallah, subhana al-Malik al-Quddus. Watu wa lugha wanaelewa litaskunu ilaiha. Aya hii inatuonyesha wazi kwamba mwanamume asipokuwa na mke utulivu hana, lakini Baadhi ya watu wameenda mbali zaidi, hata utimamu wa kiakili unapungua. Baadhi ya maulama wameenda mbali zaidi, sikusudii kutukana, hata utimamu wa kiakili unapungua. Miongoni mwa ishara na dalili kuonyesha utimamu wa kiakili unapungua hapa. Hebu chukua wakati wewe hujaoa. Wakati hujaoa umehangaika mihangaiko yako ya kutwa mzima, alafu umekosa hata shilingi 1000 ya kula. Maamuzi yanakuja, mimi nalala, tutakula kesho. Iko hivyo. Lakini ukiwa una mke lazima uumize kichwa, mimi nitalala na njaa, mke wangu je? Mke wangu naye alale na njaa? Yaani mimi narudi nyumbani mikono mitupu. Ina maana nimeshindwa kutumia akili ya ziada kupata kula. Ndipo utakapokwenda dukani kukopa robo ya mchele, robo ya unga ili mkeo ale. Ni dalili kuonyesha kwamba huyu mtimamu wa akili, eh? Ni miongoni mwa akwali ambazo tunaambiwa. Lakini si hivyo tu, hata ufanisi wa kiibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rakaatani min mutazawiji, rakaa mbili za aliyeoa, khairun, rakaa hizo ni bora min alfi rakaa, kuliko rakaa 1000 za asiyeoa. Unaona? Yaani wewe swali rakaa 1000, mimi nikiswali rakaa mbili tu nishakusanya mali zenyewe zote, umeondoka nazo. Vijana wewe, vijana wewe, acha uoga wa maisha haya. Maisha ndio yale yale. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum, akaweka kati ya mke na mume mawaddatan wa rahma, ndiyo mapenzi na huruma ipo ndani yake mule. Hebu jiulize, mkeo unamhurumia kweli? Mumeo unamhurumia kweli? Mawaddatan wa rahma yapo? Uwanja mdogo la takfina, lakini hapa tulitakiwa tufungue ukurasa, lakini alwaktu la takfina, tutosheke tu na haya machache. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tuoe. Wakati nipo katika hutuba namuona kijana amependeza sana, bila shaka ni bwana harusi mtarajiwa. Kwa namna hivi mara chache sana kumuona mtu kapendeza namna hii afu asiwe bwana harusi, mara chache sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe mke mwema, ili hayo mavazi tuyaone tena nje ya siku ya leo. Yaani tukikuona umevaa kama hivyo, tunajua bwana kwenye ndoa yake kuna furaha. Wenginevyo wengine washatupia na kanzu, ashauza, mbaki na t-shirt na jinsi. Hii ni kwa nini? Kwa sababu nyumbani asakina haipo. Asakina nyumbani haipo. Ndugu zanguni, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Lakini pia anatuambia man tazawaja fakad hafadha shatra dinihi falyattaqillah fi shatri al-akhar. Wewe usiooa hata nusu una, fanya mpango itafute nusu ya dini. Mtume anatuambia aliyeoa ameihifadhi nusu ya dini. Huna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Wewe mpaka leo huna mke, unavaaje? Aina taktadhi shahawatuka, matamanio yako na malizi yao wapi? Na unakula unashiba. Na Mtume katuambia shirarukum uzabukum, wabaya wenu wasioolewa na wasiooa. Usipende sana kumkaribisha asiyeoa nyumbani kwako, shekhe, atakuja kukuharibia huyo. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kijana unakula, nguvu unazo, kuoa hutaki, una matatizo yoyote, lakini kila kukicha tunakukuta kwa katika vichochoro vya ukuta vya watu, simu masikioni hazitoki, bado unamaliza wewe tu. Tutafsiri vipi sasa? Wewe ni mbaya na kuharibia jamii yetu bana. Fanya uoe. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wanaosikia maneno na kuyafanyia kazi. Naona vijana wasiooa wanatabasamu sana. Uoe. Yaani huu msafara uwe kama kifo yani. Unapobeba jeneza la mwenzio kwenda kuzika, unatarajia kwamba na wewe utazikwa.
Unapokuwa hodari wa kunywa uji wa msiba wa mwenzio, unakunywa kwa kusema na mimi nikifa kuna watu watakuja kunywa. Sasa wewe kila siku unasindikiza ndoa za watu, na sisi tunatamani tusindikize ndoa yako, ili baadaye tuje tukuulize, bwana, vipi maisha ya ndoa unayaonaje? Lakini inapendeza sana wewe kijana ambaye mutamassikum fil ibada, umeshikamana na ibada, uko karibu na Mwenyezi Mungu, inapendeza uoe, kwa sababu kuna ibada zingine hizo hauzipati sehemu yoyote isipokuwa kwa mke. Walikwenda wale mabwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia umuhimu wa ndoa. Mabilionea wakati wa Mtume walikuwa wanatoa sadaka na mambo mengine wanafanya. Wale maskini wale wakaona hawa matajiri wanatuzidi kete, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda pale wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wale watu wabora wabora wameondoka na malipo yenyewe yote. Mtume, yusalluna kama nusalli, wanaswali kama sisi, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama sisi tunavyofunga. Lakini shida iko hapa, wayatasadakuna bifudhuli amwalihim, wale wanatoa sana sadaka kwa sababu Mungu amewapa hela. Sisi tusiokuwa na hela tunazidiwa kete. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, msipate tabu vijana, lipo jambo la siri nitawaibia, ila msiwaambie. Tuibie Mtume akamwambia, wa fi bud'ikum sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Kwa ukiona hauna cha kutoa msikitini hapa tunachangisha, hauna kitu, katoe sadaka kwa mkeo. Sasa we mke huna sadaka unatoaje? Hiyo sadaka ya mkeo sio hela shekhe. Hiyo sadaka ya mke sio kupewa hela hapo, kajimai na mkeo ili ufidie sadaka. Maanake mtu anapomwingilia mkewe anapata nini? Anapata thawabu. Haya, we mke una, alafu ukifa kwenye talkini tunakwambia mbadilishie mke, na mke yenyewe ulikuwa hauna, sasa kubadilisha mke gani? Hotuba yangu hii ya pili, nawahimiza vijana wenzangu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, bado wana uoga na ndoa, acha uoga. Wallahi maisha ya ndoa raha sana shekhe, yana raha kwelikweli. Ukitaka kujua raha ya ndoa, ingia kwenye ndoa ndio utaona. Hakuna kitu kizuri kama unarudi nyumbani alafu unakuta mkeo anakuambia mume wangu chakula tayari, huko kakuanikia jino moja. Mashaallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an ashabi rasulillahi ajma'in, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio ule muda ambao tulikuwa tunausubiri umewadia. Kwa hiyo mashehe, tusogee karibu. Jambo linalofanyika hapa ni jambo la kisheria, yani sisi sote ndo mashahidi wa hili jambo. Tukikosea hapa alafu tukanyamaza kimya, narudia, tusikilizane kidogo, Tusikilizane kidogo. Hii ndiyo ndoa yenyewe ya kisheria. Kwa hiyo tusogee, alafu tuwe hadhiri kinachofanyika hapa, na kama kuna sehemu hujaielewa tuulize hapa hapa kabla huyu bwana hatujampeleka kwa mkewe. Tukikosea sisi hapa ambao ndo tumewekwa kama wasimamizi, alafu wewe unajua ukaona kisheria ile ndoa haijakamilika ukanyamaza kimya, maanake sisi sote tunawajibika kwenye madhambi ya zinaa hii itakayokwenda kufanyika hili tukio. Kwa wala usinyamaze kimya panapo mapungufu, sema kwamba hiyo ndoa mimi hapo sijaielewa. Ndio maana nataka tusogee karibu na tuwe hadhiri kwenye sheria. Imeeleweka eh? Hii sheria baba. Hii sio lugha, ikisema ukikosea kutafsiri lugha dhambi zake sio nyingi kama sheria. Imamu tutilie fatiha.
حضرة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamd ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu ta'ala aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Wa qala aidan an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nastaghfirullah min kulli dhanbin wa natubu ilayhi. Nastaghfirullah min tarki salawati kullu jami'an astaghfirullah.
Hapo mimi katika kulitawalia jambo hili, kwa sababu huyu binti anayeolewa yupo katika mtaa wake na anafahamu vizuri. Nilichukua jukumu langu, lakini mimi kwa ridhaa yangu namkabidhi imamu ili alimalizie hili jambo, kwa tumegawana majukumu, tusione tofauti shekhe.
Naam. Bwana Mussa Salim Njopeka,
Naam, labbaik.
ninakuozesha Bi Hidaya binti Idrisa Athmani kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali?
Nimekubali kumuoa Hidaya binti Idrisa kwa mahari tuliyokubaliana.
Bwana Mussa Salim Njopeka,
Labbaik.
ninakuozesha Bi Hidaya binti Idrisa Athmani kwa mahali mliokubaliana kwa idhini yake. Je, umekubali?
Nimekubali kumuoa Hidaya binti Idrisa kwa mahari tuliyokubaliana.
Bwana Mussa Salim Njopeka,
Labbaik.
nimekuozesha Bi Hidaya binti Idrisa Athmani kwa mahali mliokubaliana na kwa idhini yake. Je, umekubali?
Nimekubali kumuoa, nimemuoa Hidaya binti Idrisa kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha Hidaya binti Idrisa.
Nimemuoa Hidaya binti Idrisa.
Na bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. You are welcome, eh? Jamani, huyu bwana ndo tayari kishaoa. Yaani na maneno aliyosema hapa shekhe hapa kachelewesha muda tu. Yaani jambo lilikuwa moja tu, nimekuozesha na yeye aseme nimemuoa, ndoa imeisha. Sasa cha ajabu, kofia mzuri, kanzu nzuri, lakini la turidu watunke havipi shekhe? Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Allah tujalie. Mimi na imani hakuna asiyetaka kuoa isipokuwa asbabu za riziki ndio bado mambo hajakaa sawa. Mimi nasaha zangu kwako Sheikh Mussa na kwa faida ya wengine wote kwa dakika hizi chache, sina shida na wewe katika upande wa taaluma, sina shida na wewe elimu ya vitabu, sina shida na wewe katika kusoma Qur'an, hilo sina shida, kwa sababu unaisoma Qur'ani vizuri kabisa. Ukumbusho wangu kwako kupitia hadithi ya huyu mwanawachuoni mmoja hivi. Kuna shekhe mmoja alimuoa binti ambaye na yeye pia katoka jamia huko. Wote wamekutana, wote wana elimu ya jamia. Kwa maana kama ni elimu ya jamia, kwa maana yake ni elimu ya chuo kikuu huko. Yule binti alikuwa kupika ajui. Alichokifanya yeye yule bwana, akachukua karatasi akaiandika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume nasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutkina. Mungu anapenda, nielewe vizuri, Mungu anapenda kumuona mmoja wenu anapofanya jambo fulani analifanya kiufanisi. Ile karatasi akaenda kubandika jikoni. Yule binti alipofika, alipoisoma ile, akaelewa kwamba mume wangu anamaanisha mimi kupika sijui, nitajiboresha katika mapishi. Kama tadinu tudamu. Yule binti naye akaona isiwe shida, akachomoa ile karatasi akaibandua pa, akaondoka naye moja kwa moja katikati ya kitanda akaitandika. Wewe umeelewa nini hapo? Hivyo hivyo ulivyoelewa. Yule bwana anarudi usiku, akifika ndani anakutana na ule ujumbe. Maana yake kwamba na yeye pia anatakiwa afanyaje? Sasa kufanya vizuri pale hapaanzii pale shekhe, unaanzia tokea asubuhi. Yaani kama unataka mechi yako saa 10, warm up inaanzia asubuhi. Watu wa mpira tupo mwe, kuna ile mkutano wa wanahabari, si ndio? Huwa inafanyika siku ya mechi au siku moja kabla ya mechi. Maana yake ikishafanyika ile ndo natangaza kwamba mechi unaanza mwanzoni kwa njia gani? Wakadimu anfusikum, eh? Lazima utangulize shekhe mikadimati muhimu. Cha kwanza kuna kitu inaitwa aljahlu na atajahulu. Aljahlu ni ujinga wa moja kwa moja.
Lakini atajahulu ni mtu kujifanya mjinga, anaelewa lakini anajifanya mjinga, anajizima data. Kuwa na hicho kitu kwenye ndoa yako, ila kisiwe sana. Hawa wanawake si ndo tunajua, kwa sababu kidogo na sisi tumeingia ingia kidogo. Yaani kuna wakati unaweza ukaweka buku pale alafu akaipitia, anasubiri umwambie tu umenichukulia buku langu, akwambie kuona uniamini mimi mwizi, nipe talaka yangu. Wewe unaishi na mwizi. Sasa kuna wakati mwingine fanya kama uoni vile, sikachukua tu buku bwana, maisha mengine yaendelee. Kuwa mjinga, jifanye mjinga kidogo ili ndoa ifanyaje, iende mbele. Ukiwa mimi nishasoma balagha bwana, najua kila kitu. Shekhe, lile jambo alihitaji balagha, mke hahitaji balagha, mke wala hahitaji maani shekhe. Mke anahitajia uelewa wako, namna gani unaweza kuishi naye, unazungumza vipi lugha ya upole. Kwa kumalizia, tumia nyama mbili za mwili wako, zitumie vizuri sana. Nyama ya kwanza, nyama ya ulimi, itumie vizuri ulimi wako. Ukiutumia vibaya ulimi unaharibu, ukitumia vizuri ulimi wako unatengeneza. Lakini najua kule akina mama pia wako wananisikia. Kama upo akina mama, unatakiwa ujue kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume ana vichwa viwili. Mwanamume ana vichwa viwili. Hivi vichwa viwili havifanyi kazi kwa wakati mmoja kwa pamoja. Ni lazima kichwa kimoja kilale ili kingine kifanye kazi. Haviwezi vikafanya kazi wakati mmoja vichwa vyote viwili. Allahu Akbar. Mmenielewa nyewe? Kwa lazima kichwa kimoja kilale alafu kingine ndo kifanye. Vichwa vyote vikiwa viko barabara, kazi haifanyiki. Kichwa chako Sheikh Mussa kikiwa barabara, vyote kazi ufanye. Lazima ujihakikishie kwamba kuna kichwa kifanye kazi ili kichwa kingine kifanye. Jamani, ya kuongea yako mengi, lakini muda hautoshi. Hapa nilipoenda nikamwambia maneno asinielewe, kiu yake namhitajia mkewe. Huwezi jua bwana. Na Aisha niambia Sheikh bwana, nilitamani masaa yarudi chini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumuombee dua kijana mwenzetu, Allah amemjalia, amempa mke. Mwenyezi Mungu akunusuru na hasadi. Mungu akujalie uwe na mke bora. Mungu akufanye we uwe mume bora, usiwe kama yule mume aliyepewa vipimo vya ujauzito. Mume kaenda hospitali akaambiwa na vipimo vya ujauzito. Unajiuliza mwanamume na mimba wapi na wapi? Vitu ambavyo haviwezekani. Ni kwa sababu ya ukali wake, kamwaga mkojo, mwanamke katia mkojo kwenda hospitali kupima mimba. Mke kashindwa kumwambia mumewe kwa sababu ya ukali. Ukiwa mkali utapewa mimba ambayo sio yako. Kwa maana kwamba mkeo atakuwa mjamzito, unaenda kupima wewe, kumbe unaambiwa una mimba, kumbe mimba ya mkeo. Kuwa mume bora, mume mtiifu kama ulivyomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kawe hivyo kwenye ndoa yako. Wama alayya ila albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maiki nakurudishia imamu.
Jambo letu mpaka sasa hivi limeenda vizuri, na najua Mussa ana watu na leo ni wako mbele yetu hapa, na walitamani angalau wasalimie, lakini muda wetu pia umekuwa ni mdogo, tutosheke kuwa shehe ndio shehe wetu. Yatosha kwa kile ambacho amekifikisha, tukizingatia kina baba pamoja na kina mama. Mussa ni sababu, lakini yalisema hapo ni maisha ambao tuliotangulia katika ndoa tunakutana nayo. Jaribu kuwa ni wapole, utafaulu. Lakini pia na wenyewe mnatarajia mjifundishe kitu katika eneo hili, ili mtapoingia katika jambo hili, ubabe wako wote, hata kama mpiga karate vipi, lakini kwa mke wako jaribu kuwa mjinga, maisha yatapata kuendelea inshallah. Kwa hiyo baada ya dua hapa tutaanza safari yetu pamoja na vijana wetu wa madrasa hapa ambao tumewachukua wamekuja kuelekea katika eneo ambalo ndio bi harusi anaishi kwa ajili ya kwenda kumfuata bi harusi, lakini pale pana wenyeji. Tutafika pale, tutasikiza taratibu za wenyeji wetu, wakituambia tusubiri kidogo, tutasubiri mpaka muda kuturuhusu, tutarejea tena katika eneo letu hili ambalo nyumba yetu tunaitumia yapo jirani kwa ajili ya mambo mengine yatakayoendelea katika sherehe zetu za tukio hili ambalo mwalimu wetu amelifanya katika siku hii ya leo. Al-Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف برحمتك يا لطيف. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة.
Kupiga picha simu mtihani.
Hapo mbele kama mpigi picha tokeni.
Ndio mwana tetemeka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأخذناهم في حديث فقالوا المرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما الرحمن من شيء أنتم تكذبون. قالوا ربنا أعلم إنا لكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم معكم وجاء من أقصى المدينة رجل يريد الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا يسبق النهار كل في فلك يسبحون. وأن لو أنا وخلقنا لهم من مثل ما يركبون. إلا.
شهران على مشهور الأقوال المروية. توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله، وكان قد اجتاز بأعاليه بني أبيه من الطائفة النجعلية،
الله عليه.
وما كس فيهم شهرا سكيما ونولت وشقاء.
اللهم صل وسلم عليه.
ولما تم من أمره أراد 9 شهور القمرية،
صلى الله عليه.
وآن لزمان عي الجليان وسداء.
اللهم صل وسلم عليه.
حضر أمه ليلة مولد آسيا أما اليوم في نسوة من الحظيرة القدسية،
صلى الله عليه.
فحضر الوام فاردة صلى الله عليه وسلم ولا وصلى له صلى الله على محمد صلى الله
محمد عليه وسلم.
صلى الله على محمد صلى الله
عليه وسلم.
صلوات الله
عليه.
dua tunaombea, dua tunaombea, dua tunaombea, dua tunaombea, dua
Warahmatullahi wabarakatuh. Malizia mlango wa chini. Hii sasa ishakuwa ghasia ama kelo. Hawa waende kwao Tanga Mashewa, ili mradi tupate utulivu na sakina. Sasa Bakari,